Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya Ijumaa hii njema ambayo Bwana umetupa tukakutumikie wewe. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo ilikuwa imetufunika usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema. Asante kwa ajili ya siku hii iliyobarikiwa na wewe Bwana, na hata umetupa neema ya pumzi ya uhai ya kwamba tukakutumikie. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa asubuhi ya leo tukasikie ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana unatamani kwenda kuzungumza nasi. Mungu wa mbinguni, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaomba neema yako e Bwana ikasimame pamoja nasi, ukatutumie kwa ajili ya kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tembea pamoja nasi Bwana. Tembea pamoja nasi Mungu mwaminifu. Tembea pamoja nasi Jehova, ukatusikizishe sauti yako Mungu. Asante Roho Mtakatifu, maana utaenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu, akisema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ngoja nirudie. Wagalatia sura 6 mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Msikilizaji wangu, kabla hatujaingia katika somo letu hili, ningependa nikukumbushe ya kwamba leo ni Ijumaa njema ambayo ni siku nzuri ambayo kwa kweli tumekuwa tukimtafuta Mungu kwa maombi yetu ya kufunga kwa masaa 12 tu. Nimekuwa nikisema jambo hili, hautapungukiwa chochote ukichagua siku moja wapo ukajitoa kumlilia Mungu kwa maombi na mahitaji yako. Mimi sifahamu wewe una mahitaji gani, lakini ningependa Ijumaa ya leo ukaambatane pamoja nami kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni, tukamlilie Mungu kwa ajili ya mahitaji hayo ambayo tumekuwa nayo. Ningependa sana uungane pamoja nami katika maombi hayo, mpendwa msikilizaji wangu. Na hivyo ndivyo ambavyo utaendelea kujizoesha na ndivyo ambavyo utaendelea kuimarika. Kwa hiyo ninakusihi wewe ambaye utapata neema ya kuungana pamoja nami, basi ninakusihi katika jina la Yesu, ungana pamoja nami tukapate kumlilia Mungu katika maombi haya. Mpendwa msikilizaji wangu, tunafungwa na kanuni hii ya kupanda na kuvuna katika maisha yetu ya kila siku. Mtume Paulo anasema, Mungu wetu aliye hai hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Ukipanda chuki, utavuna chuki. Ukipanda neema, utavuna neema. Ukipanda utakatifu, utavuna uzima wa milele. Ukipanda uchafu, hakika utavuna mauti. Tunafungwa na kanuni hii ya kupanda na kuvuna kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuvipandavyo maishani mwetu ndivyo tunavyovivuna. Nipandacho leo ndicho nitakachovuna kesho. Tukipanda uharibifu, hakika tutavuna mauti. Hakuna shortcut hapo, mpendwa msikilizaji wangu. Hakuna shortcut. Unajua kila kitu katika maisha kina kanuni yake. Kina kanuni yake. Kina kanuni yake, mpendwa msikilizaji wangu. Na Mungu anajua tunawaza nini.
Anajua tunataka kufanya nini. Hakuna jambo limejificha kwake hata siku moja. Hatuwezi kumdanganya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hatuwezi, mpendwa msikilizaji wangu. Kanuni hii huwa inaniogopesha sana, lakini wakati huo huo huwa inanipa ujasiri, maana imejenga msingi wa maisha yetu yote ya kila siku ya kimwili na ya kiroho. Kanuni ya kupanda na kuvuna ni kanuni ya uwekezaji. Unawekeza nini maishani mwako leo, mpendwa msikilizaji wangu? Unawekeza nini leo? Unawekeza nini leo ukitarajia kuvuna nini baada ya miaka 5? Unawekeza nini leo ukitegemea kuvuna nini mwakani? Unategemea kuvuna, unawekeza nini leo ukitegemea kuvuna nini miaka 20 ijayo? Unawekeza nini? Hii ni kanuni ya uwekezaji. Au nadhani wafanya biashara wanaweza wakanielewa vizuri. Kila ambacho wanawekeza leo ni cha muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao ya kesho. Hii ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Ni kanuni ya uwekezaji, mpendwa msikilizaji wangu. Unawekeza nini maishani mwako, mpendwa wangu? Au unawekeza nini kila siku maishani mwako? Vyovyote vile, ikiwa ni vya kimwili au ni vya kiroho, unachowekeza leo ni mavuno yako ya kesho. Je, umewekeza nini, mpendwa msikilizaji wangu, siku ya leo? Jinsi ambavyo unaweza kuwekeza katika maombi ndivyo utakavyovuna mema maishani mwako. Jinsi ambavyo utakavyowekeza katika kufunga na kuomba ndivyo ambavyo utakavyovuna mema kwenye maisha yako. Nimepata kusema jambo hili kila wakati. Mtu ambaye amewekeza kumlilia Mungu kwa kulia, kwa kufunga na kuomba, haiwezekani akalingana na mtu wa kawaida ambaye hawezi kujishughulisha kwa habari ya mambo ya rohoni. Ninazungumza kwa habari sasa ya mambo ya rohoni. Achana na mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini Mungu huwa anampa yeyote. Biblia inasema kwamba Mungu anawanyesha mvua wema na waovu, anawaangazia jua wema na waovu. Kwa hiyo sizungumzie habari ya vitu vya kimwili. Hivi vitu vya kimwili yeyote anaweza akavipata, hata kama ni mtu ambaye anamtukana Mungu kila siku, hata kama mtu ambaye anasema Yesu sio Mungu, huyo mtu Mungu atampa tu, kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida vya kimwili. Lakini nizungumze kwa habari ya uwekezaji wa rohoni. Tunapanda nini, mpendwa wa msikilizaji wangu? Kile tunachokipanda leo ndicho ambacho kitatusaidia kuvuna kesho. Unapanda nini leo? Jinsi ambavyo unawekeza kwenye maombi yako leo ndivyo ambavyo Mungu atakupa neema ya kuvuna mema kwa ajili ya kesho na siku zijazo. Jinsi utakavyowekeza kwenye upendo, jinsi utakavyowekeza kwenye furaha, jinsi utakavyowekeza kwenye amani, jinsi utakavyowekeza kwenye uvumilivu, kwenye utu wema, kwenye fadhili, kwenye uaminifu, kwenye upole, ndivyo utakavyovuna mambo mema maishani mwako kila siku. Jinsi utakavyowekeza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, ndivyo utakavyoweza kuvuna mambo mema katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu cha Zaburi ile ya 119, mtumishi wa Mungu anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Pendwa msikilizaji wangu, jinsi unavyowekeza neno la Mungu ndani yako ndivyo ambavyo utakavyoweza kuvuna mambo mema katika maisha yako. Kama huwezi kuwekeza kuombea watoto wako leo, usitegemee watoto wako kuwa bora miaka ijayo. Na hili ni ombi ambalo limewakuta watu wa Mungu wengi. Hili ni ombi ambalo limewakuta kanisa la Mungu kwa watu walio wengi. Hili ni ombi ambalo limewakuta watakatifu wengi, ya kwamba hawawekezi katika maombi kwa ajili ya watoto wao, na miaka ijayo watoto wao wanajikuta wameharibika. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, ninataka uwekeze kuombea watoto wako. Ninataka uwekeze kuombea biashara zako. Ninataka uwekeze kuombea kazi zako. Ninataka uwekeze kumwombea mke au mume wako. Ninataka uwekeze kuliombea taifa lako. Ninataka uwekeze kumwombea mchungaji wako. Ninataka uwekeze kuombea waumini wako. Ninataka uwekeze kuliombea kanisa lako kwanza, ndipo utakapoona Mungu akiachilia mema. Unategemea nani akuombee, mpendwa msikilizaji wangu? Unategemea nani awekeze kwa ajili ya maombi yako? Ni siku ya juzi tu mama mmoja akaniambia, mchungaji, ninaomba uniombee, nimekuwa mvivu wa kuomba, ninajiona nimerudi nyuma. Nikamwambia, mpendwa wangu, kuomba nitakuombea, Lakini kuomba kwangu kutakuwa ni bure kama wewe binafsi hutawekeza kujiombea wewe mwenyewe. Pamoja na kuombewa na mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti, lazima na wewe mwenyewe uwekeze kujiombea. Wekeza kujiombea wewe mwenyewe, wekeza kujifunza neno. Ni kweli unapokea ujumbe wa kinabii kila siku, lakini wekeza kujifunza neno la Mungu wewe binafsi. Yako mambo Mungu atazungumza nawe binafsi kwa jinsi ambavyo utajitoa kujifunza neno la Mungu. Unawekeza nini leo? Apandacho mwanadamu leo ndicho atakachovuna. Apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Na mimi ninakutamanisha ndugu, Ijumaa hii ya leo tunapenda kumtafuta Mungu katika maombi yetu. Wekeza kwenye maombi. Wekeza katika kufunga na kuomba. Wekeza katika kufunga na kuomba. Wekeza ndugu yangu katika maombi, maana utavuna mema. Bwana Yesu akapata kusema katika Luka sura 18, imetupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Haupaswi kukata tamaa ndugu. Usijali ya kwamba imechukua muda mrefu Bwana hajajibu. Ninakwambia wekeza katika maombi. Wekeza katika maombi kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako. Wekeza kwenye maombi. Utamwona Mungu akikujilia. Utamwona Mungu akikusaidia. Ninakuomba mpendwa msikilizaji wangu, utambue ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna, na Bwana amenituma kwako alfajiri ya leo nikueleze ujumbe huu ya kwamba unachopanda leo ndicho utakachokivuna. Unachopanda leo kwa ajili ya watoto wako ndicho utakachokivuna. Unachopanda leo kwa ajili ya mwili wako ndicho utakachokivuna. Kama hutakubali na kutubu, utavuna hakika, utavuna hakika, na Bwana amenituma kwako. Mpendwa msikilizaji wangu, kama huwezi kuwekeza muda wako kumtafuta Mungu, ni nini ambacho unakitegemea? Unategemea nini mpendwa? Mungu anatamani kutuona tumewekeza muda wetu kumtumikia yeye. Hata kama tuna majukumu mengine, lakini lazima tumtumikie yeye ili aweze kulitimiza agano lake ambalo ameliweka pamoja nasi. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu hadhihakiwi. Unachopanda tegemea kuvuna hicho hicho. Ni sawasawa na suala la utoaji. Hizi ni formula ya Mungu. Jinsi utoavyo ndivyo utakavyopata baraka. Ndivyo utakavyopata baraka. Ndivyo utakavyopata baraka. Imeandikwa, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mimi sijui mpendwa, unapanda nini? Unapanda kwa uchache au unapanda kwa wingi? Unapanda kwa ukarimu au unapanda kwa namna gani? Mpendwa msikilizaji wangu, maandiko yanasema kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo ukunjufu. Wewe upandaye kwa mwili, hakika katika mwili wako utavuna uharibifu, lakini yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hapo hakuna shortcut, msikilizaji wangu, hapo hakuna kupindisha pindisha. Na siku zote tupandapo lazima tutegemee mavuno. Hakuna mkulima ambaye anapanda asitegemee mavuno. Mkulima yoyote mwenye akili timamu anapoenda kupanda mahindi, anapoenda kupanda karanga, anapoenda kupanda korosho, lazima ategemee mavuno, hata kama itakuwa baada ya miaka miwili mitatu, lazima ategemee mavuno. Tena ndugu yangu, nikwambie kitu hiki, tupandapo kwa Mungu lazima tutavuna na zaidi ya kile tulichokipanda. Kama ambavyo ekari moja ya mahindi hupandwa kwa kilo 5 au kilo 10, kisha mavuno yake hutoa magunia mengi, ndivyo ilivyo katika upandaji na uvunaji kwa Mungu. Tunavuna zaidi kwa kile kidogo tunachokipanda. Bwana Yesu anasema ile mbegu iliyopandwa nyingine zikianguka penye udongo mzuri huwa zinazaa moja 100, nyingine 60, nyingine 30. Nami niseme ujumbe huu, mpendwa msikilizaji wangu, ni ombi langu, ikiwa unapanda kwa ukarimu, Mungu akakupe neema ya kuvuna zaidi ya 100. Ikiwa unapanda kwa ukarimu, Mungu akakupe kuvuna zaidi. Mungu akakupe kuvuna katika jina la Yesu. Mungu akakupe kuvuna. Ikiwa unapanda upendo, ikiwa unapanda uvumilivu, Mungu akakupe kuvuna. Apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Mpendwa msikilizaji wangu, ni vyema pia kujua kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hivi. Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Maandiko matakatifu yanasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa aliyopandwa. Kwa hiyo yako majira ya kupanda na kuvuna. Kwa hiyo nikusihi mpendwa msikilizaji wangu, panda leo, panda leo mpendwa msikilizaji wangu. Yako majira ya kuvuna. Yatafika majira ya kuvuna mpendwa msikilizaji wangu. Yatafika majira ya kuvuna, mwana wa Mungu. Yako majira ya kuvuna Mungu ameyaweka. Si kila wakati unaweza kuwa na nguvu ya kuomba, lakini nyakati ambazo una nguvu ya kuomba ni vizuri ukaomba, maana ndio wakati ambao unawekeza. Yako majira ambayo yatafika hautakuwa na nguvu. Kumbuka nyakati ambazo mwanadamu anapita kwenye majaribu, nguvu huwa zinakuwa chache. Watu wanakuwa hawana nguvu ya kuomba. Kwa hiyo niombe mpendo wangu, unapopata neema, kama una nguvu ya kufunga na kuomba, wekeza leo, wekeza leo, maana utavuna, utavuna mpendwa, utavuna mpendo wangu. Mpendo msikilizaji wangu, tena mbegu yaweza kupandwa kwa siri, lakini mavuno hayafichiki hata siku moja. Hayafichiki mbele za watu. Mtu anaweza kutoa kwa siri kabisa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, lakini mavuno yake hayawezi yakawa siri tena, maana baraka za Mungu zitamwagika juu yake, na Mungu hawezi akaficha baraka hizo. Baraka hizo zitajulikana. Si rahisi kuweza kuona nguvu na machozi na uvumilivu watu wanavyotumia wanavyopanda mbegu, lakini wakati wa mavuno tunajionea jinsi mavuno yalivyo bora. Ni wakati wetu mpendwa msikilizaji wangu, tukapanda ili mavuno yatakapofika tuweze kuvuna. Mungu ni Bwana wa mavuno. Sijui wewe mpendwa msikilizaji wangu unapanda nini, mimi sijui, lakini kama hupandi, na kushauri katika jina la Yesu, anza kupanda leo, anza kupanda kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokusukuma kupanda. Isikie tu hiyo sauti ya Roho Mtakatifu anayosema nawe siku ya leo. Unapanda nini? Anza kupanda leo. Anza kuwekeza kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Anza kuwekeza mpendwa, yako majira ambayo Mungu atakupa kuvuna. Utavuna, utavuna, nawe utashangaa baraka za Mungu zikitembea katika maisha yako. Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa sababu ya Ijumaa hii ya leo, kwa ujumbe wako huu wa kinabii ambao Bwana ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu. Mungu wetu hudhihakiwi. Tunachopanda ndicho tutakachovuna. Tunachopanda leo ndicho tutakachovuna kesho. Mungu wangu, ninakuomba ukamsaidia ndugu yangu huyu aliyesikia ujumbe huu, ukampe neema ya kujua namna gani, ya kujua ni majira gani, ya kujua ni wakati gani wa kupanda, ili majira atakapofika ya kuvuna akaweze kuvuna kwa furaha. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, neema yako Mungu ikawe juu yake tunapoenda kutafuta uso wako Ijumaa ya leo. Bwana wa mbingu na nchi, ninaomba neema yako ikatembee nasi. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuongoze. Ninaomba Bwana wa mavuno ukatusaidie, ukatusaidie kupanda. Unasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Mungu, ninakuomba ukaendelee kuinua watenda kazi katika shamba lako, ili tukaendelee kupanda, nasi tutavuna, tutavuna. E Mungu, tupe neema ya kupanda mambo yote ya kimwili, ya kiroho, ya kiakili, tukavune kwa wakati ambao Baba umeukusudia katika maisha yetu. Asante Baba wa rehema, kwa kuwa umetusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha Ijumaa hii ya leo, ya kwamba nikalibebe pamoja nawe, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Wasiliana nami, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Kumbuka, Mungu wetu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Ijumaa ya leo. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.